Leo siku ya tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2019 nimeamka na habari mbaya kabisa, kwa sababu wakati ndo naamka, by the way mi huwa nachelewa sana kulala, kwa hiyo hata kuamka kwangu huwa ni kwa kuchelewa pia. Kwa hiyo wakati nimeamka, Baby Sky ananiambia kwamba mbona naona picha nyingi sana za Godzilla na watu wakisema RIP RIP. Nilikuwa shocked sana kiukweli, kwa sababu ni mtu ambaye ninawasiliana naye sana Godzilla, kwa sababu mara ya mwisho nimewasiliana naye I think ni juzi, kwa sababu ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Bando. Sasa hii ni ngoma ambayo alikuwa ashaniambia imetoka na akanitumia, na mazungumzo naye yalikuwa ni kwamba amenitumia hii ngoma, halafu nikamwambia Zila, hii ni bonge moja la ngoma, ngoma tamu sana Zila. Akaniambia boss, ifanyie kitu. Nikamwambia haina noma, afu akanijibu bless up. Sasa ile kuniambia hivyo Baby Sky asubuhi, na unajua ile unakuwa hujui chochote, unaamka na unapata hizo bad news. Nimechelewa kidogo kwanza kuthibitisha mimi mwenyewe kuamka na kuwasha simu kuangalia, na bahati nzuri yeye pia akanionyesha source ambayo naiamini kabisa, nikasema nikaamini kwamba kweli amefariki. Nimeshtuka sana kwa sababu Godzilla nimemfanyia interview juzi tu hapa, kwa sababu tunaishi naye sio mbali na ninapokaa, nakaa Salasala vile vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenishtua sana, na nikakumbuka nilivyomhoji siku ile alipokuwa na Nikimbishi, na tukatengeneza kama ki video fulani hivyo, akawa anachana remix ya ngoma yake Stay. Kikweli naanza kukumbuka sasa, unajua kitu kinapotokea unaanza kukumbuka at least ulivyokuwa unaongea naye, lakini kikweli kabisa ya Mungu ni mengi, lakini mara nyingi sana wakati nilikuwa nikizungumza na Godzilla ni mtu ambaye alikuwa akimtaja sana Mwenyezi Mungu, na nadhani ni mtu alikuwa akipitia kipindi kigumu katika maisha yake kwa sababu ya labda kutokana na muziki ulivyokuwa haumtendei haki, lakini pia alikuwa akitumia sana kilevi mara nyingi. Kwa wale ambao wanamfahamu Zila, mara nyingi sana alikuwa akikutana naye lazima atakuwa amechangamka kwa kiasi fulani. Kwa hiyo kwa siku hiyo vile vile tangu nimefika mpaka naondoka walikuwa akitumia kilevi. Kwa wasanii unaweza kuona ni kitu cha kawaida, kwa sababu kuna watu ambao mara nyingi wanakuwa wanafanya hivi, lakini nadhani kwake kulikuwa kuna something was wrong, kwa sababu maongezi yake mengi sana ulikuwa ukimuona alikuwa very positive, kitu ambacho nilikuwa nakipenda kutoka kwake. Yuko happy muda mwingi, lakini kwa namna anavyoongea, hata ile freestyle aliyoifanya mara nyingi sana alikuwa akizungumza kuhusiana na Mungu yuko naye karibu, na ni mtu alikuwa anasali sana, something like that. Huenda labda ni kwa sababu ndivyo alivyolelewa, mama yake ni mtu wa dini sana na mambo kama hayo, inawezekana ikawa hivyo, lakini inawezekana pia ikawa ni mtu ambaye alikuwa anapitia kitu fulani kigumu kipindi hicho. Sasa tutajua vizuri taarifa tutakayoipata kuhusiana na kipi ambacho kinasababisha kifo chake, lakini kiukweli kifo chake kimekuja wakati mbaya sana, ambapo watu wengi walikuwa wanamuongelea kwamba hayuko sawa na industry haimtendei haki, kitu ambacho kilikuwa ni sahihi kabisa, kwa sababu ni kama vile media zilikuwa zimeanza kumtenga, zinamchukulia poa, na yeye mwenyewe alikuwa amefikia stage ambayo hawezi kufanya mziki mzuri tena, labda kwa sababu ya frustration na mambo kama hayo. Lakini hakuna mtu anaweza kubisha na kukataa kwamba Godzilla amefariki akiwa na talent kubwa sana, moja kati ya rappers talented kabisa. So taarifa zinadai kwamba Godzilla amefariki nyumbani kwao mida ya saa 6 hapo hapo Salasala, na wanasema kwamba mwili wake sasa hivi umehifadhiwa katika hospitali ya jeshi ya Lugalo. Kwa hiyo taarifa nyingine zaidi itakujia, lakini kwa sasa hiyo ndio taarifa iliyopo. Ni msiba. Ukiingia katika Instagram ya wasanii mbalimbali utaona wanaweka picha yake na kutuma salamu zao za rambirambi. Mungu ailaze roho ya marehemu Godzilla ama Golden Mbunda mahali pema peponi. Amen.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.